Salamu wapendwa, karibu jikoni tuandae cheese balls ambazo ni tamu sana. Leo nimeshirikiana na mpishi mwenzangu Malkia Food. Nitashare linki yake katika description box ila pia katika comment section ili iwe rahisi. Sasa utachukua chombo chako kisha anza kuchanganya vitu vikavu. Nilitumia unga wa ngano vikombe 2, utaweka maziwa ya unga nusu kikombe, hii unaweza kutumia brand yoyote ile. Utaweka chumvi kidogo na bila kusahau baking powder kijiko kimoja. Baada ya hapo changanya mchanganyiko wako vizuri, kisha chombo kingine changanya maziwa kikombe kimoja, utaweka sukari kijiko kimoja, utaweka mafuta kijiko kimoja, utaweka vanila kijiko kimoja, maziwa mtindi au mala kijiko kimoja na hamira kijiko kidogo. Baada ya hapo utachanganya vizuri na usijali, nitakuwekea kila kitu katika description box ili iwe rahisi. Baada ya hapo utachanganya vile vitu vya majimaji pamoja na unga, kisha utaanza kukanda. Kanda vizuri unga wako, hakikisha umechanganyikana vizuri na umekuwa soft kama hivyo unavyoona hapo katika video. Baada ya hapo paka chombo chako mafuta, kisha tia ule unga na uache pembeni kwa kama nusu saa hivi hadi dakika 45. Baada ya hapo utautoa na kukanda tena kidogo kama dakika 2 hadi 3. Kisha utachukua cheese yako ya aina yoyote. Mimi nimetumia mozzarella cheese, ila unaweza ukatumia cheddar, ni wewe tu vile ambavyo upendavyo. Baada ya hapo utaikatakata slices kama hiyo au pisi ndogo ndogo, kisha utakuwa unachukua vidonge vidogo vidogo unavitapanya katikati, unaitia ile cheese. Baada ya hapo unakuwa unaviroll ili upate zile balls ndogo ndogo kama hivyo unaofanya hapo katika video. Kikubwa mpendwa cha kuzingatia, hakikisha cheese yako haionekani juu ya unga, yaani ifunikwe kabisa na ule unga kama unavyoona hapo. Na hii itasaidia wakati wa kuchoma, basi zile cheese zisitoke kwenye mafuta ukachafua mafuta na ukaharibu balls zako. Kwa kipimo nilichotumia nilipata cheese balls hivyo visinia vitatu. Pembeni nilikuwa nina vermicelli hizi tambi. Hakikisha unachagua zile ambazo ni nyepesi kabisa laini. Baada ya hapo utazikuwa kama unavifinyanga ili zikatike ziwe ndogo ndogo kabisa, maana tunaitumia kama kukoti hizi balls zetu. Pembeni chukua maziwa yako fresh, utachukua zile balls, utazitia kwenye maziwa kisha utaziweka kwenye tambi zako kama kuikoti kama hivyo unavyofanya hapo. Na hii process mpendwa haihitaji haraka. Kuwa mstahamilivu, fanya taratibu taratibu upate matokeo ambayo ni mazuri. Unaweza ukafanya koti ya kwanza, ukimaliza ukarudia tena kuvitosa kwenye maziwa fresh, kisha ukarudisha tena kwenye tambi. Ukafanya koti 2 hadi 3. Ila mimi nilikuwa nina haraka nikafanya koti moja tu. Utafanya hivyo kwa cheese balls zako zote hadi zitakapo kamilika na kuwa kitu kama hichi hapa. Unaona zilivyokuwa? Yes, pembeni bandika pani yako, weka mafuta ya kupikia, hakikisha yana moto wa wastani, yasipate moto sana. Akipata moto sana basi balls zako zitababuka babuka na hatutaki zibabuke. Utachoma kwa moto wa wastani kama hivyo, na unaona ukiziweka jikoni zinafura. Ndio maana nikaa nimesisitiza utengeneze balls ndogo ndogo sana, kwa sababu ukiziweka jikoni zitakuwa zinafura kama hivyo. Na moto ukiwa ni wa wastani, basi unapata matokeo mazuri. Utazichoma kwa kama dakika 5 hivi hadi 6, hazikai jikoni muda mrefu, zinakuwa zimekamilika. Ninawakumbusha tu, nina collaborate leo na Malkia Food. Link yake iko kwenye description box na pia kwenye comment section. Naomba uende ukaview ukaone visheti vyake vya shira vilivyo vizuri. Utaendelea kuchoma balls zako zote mpaka zikamilike kama unavyoona hapo katika video. Na bila kusahau mpendwa, nitakuwekea mahitaji yote niliyotumia na vipimo vyote kwenye description box. Kwa hiyo usijali. Choma kwa moto wa wastani, vikikamilika balls zako zote kama hivyo, utazitoa na kuweka pembeni, sio lazima zipoe. Utamwagia condensed milk kama unavyoona hapo. Mpendwa, hizi balls ni tamu sana na usiache kujaribu. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment kama una swali na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, ninawapenda.